Bwana mtazamaji, bila shaka upo salama. Tupo jijini Tanga hapa, kuna mchezo mkali kabisa, mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam. Tupo na shabiki wa Yanga, huyu ni Sekeli, shabiki maarufu kweli kweli ambaye ametoka Dar es Salaam masafa ya mbali kuja hapa Tanga kushuhudia fainali hizo ambazo zinafanyika hapa katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Bwana, Tanga imechafukwa, Tanga imependeza, kijani na njano. Baada ya kufanya na kumaliza sherehe zote za ubingwa, wameibukia mkoani Tanga. Mimi ni Mesto Eliudi, lakini nikwambie tu kwamba endelea kuwa nasi katika mitandao yetu ya kijamii ili uendelee kupata updates mbalimbali zinazojiri kutoka hapa jijini Tanga. Ya bwana Sekeli, inakuwaje?
Safi. Mambo yanaendaje?
Kama kawa.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana, bila shaka kwenda Mbeya kupokea kombe, lakini tena uchovu mwingine mkaukuta Dar es Salaam baada ya kutembeza kombe katika maeneo mbalimbali pamoja na eneo la Msimbazi, na leo hii jijini Tanga, uchovu wake upoje?
Kwanza nasema nashukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tulikuwa tunasubiria kombe la Dar es Salaam kwa sababu ni nichezeshe karata, kwa sababu ningesema niende Tanga, niende Mbeya, kuna vitu ningevikosa. Ile parade ambayo ilikuwa pale Dar es Salaam jana kiukweli ningelimiss. Kwa hiyo nikaona nichezeshe karata zangu, nimalizie na parade alafu nije Tanga Mkwakwani kama unavyoona. Kwa hiyo kikweli mchoko ulikuwa ni mkubwa kwa sababu parade ilikuwa ni kubwa sana, mzunguko ulikuwa ni mrefu, lakini mwisho wa siku sasa tumezoea. Tumekuja Tanga sasa kumalizia ili tuje tumalizie parade letu mjini.
Wanasema kwamba vibe la jana lilikuwa ni balaa kuliko lile la mwaka jana. Wewe umelionaje?
Kiukweli vibe yetu sisi kila mwaka tunaongeza, tofauti na wao wenzetu walikuwa wanafanya gwaride. Unajua kuna tofauti ya gwaride na parade. Yaani wao wenzetu walikuwa wanafanya gwaride, sisi tumefanya parade, tumeonyesha kwamba bana parade inafanywa vipi. Kwa kila mwaka tunazidi kuongeza kitu. Na niwaambie hatujamaliza, bado hatujamaliza. Kwa hiyo tuna makubwa tunafanya. Kwa hiyo tunapochukua kombe tuna jambo la kulifanya.
Bwana, mmefanya mengi mazuri katika msimu huu. Kilichobaki ni kombe hili tu la FA. Na mipango ya viongozi ni pamoja kuhakikisha kwamba mnazoa makombe yote pamoja na lile ambalo mmelikosa la kombe la shirikisho ambalo pengine hayakuwa malengo lakini mmefika finali. Kwa mchezo huu wa kesho dhidi ya Azam ambao wameonekana mkisumbuana sana japo mmewafanya vizuri sana, unadhani kitu gani ambacho kinakwenda kutokea kesho kwenye mchezo huu?
Mimi niseme kwanza mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu tunakwenda kwenye hatua ya finali. Ili finali unapocheza finali na maana tayari unakutana na mtu ambaye tayari ni mzuri mwenzio. Lakini udogo utahukumu kwa sababu tayari sisi hizi finali tumeshacheza nyingi sana na kulinganisha na Azam. Kwa hiyo niwaambie mchezo utakuwa ni mgumu na tunaheshimu Azam wako vizuri, lakini tunahitaji taji. Viongozi wetu wametuambia tunahitaji taji na sisi tunasimama hapa. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mzuri na lakini mwisho wa siku sisi tutaibuka mabingwa wa taji hili.
Kutokana na majukumu ya kimataifa ya mechi za kitaifa, ratiba ya FIFA, Mayele na Aziz Ki kesho hawatakuwemo kutokana kwamba wapo mmoja yupo Kongo mwingine Burkina Faso. Nadhani kutakuwa na pengo lolote kesho?
Ndio maana kikosi cha Yanga Afrika ni kikubwa sana. Yaani ukiangalia kikosi ambaye anapokosekana mtu mwingine, ukiangalia magoli mengi ambayo yamefungwa Yanga Afrika kwetu tumefungwa, yamefungwa sana na Mayele, magoli mengi yamefungwa na Mayele, lakini yametengenezwa na wachezaji wengine na mengine yamefungwa na watu wengine tofauti. Kwa hiyo kama itakuwa hivyo kwamba Mayele atakosekana kwenye mchezo wa kesho, kwetu sio pengo, ni pengo kwa sababu tuna miss Mayele, tunatamani kutetema. Unajua watu wa Tanga wanatamani kutetema. Lakini mwisho wa siku waliopo wachezaji ambao watawakilisha kikosi cha kesho, kwa sababu ni kipana na imani atakayepewa nafasi ya kuziba pengo la Mayele kwa kesho atalifanyia kwa hali kubwa na atafanikisha kile ambacho wananchi tunakihitaji. Kwa hiyo mimi na imani Mayele kukosekana kwa kesho kutakuwa na pengo, lakini malengo yatatimia. Malengo ni kupata ushindi na kupata ubingwa wa kesho. Kwa hiyo hilo litatimia, lipo kwenye uwezo wetu.
Katika mechi iliyopita mpinzani wenu ambao ni Azam FC walishinda goli 8 na miongoni mwa hizo goli 8 goli 4 ziliwekwa kambani na Prince Dube, mshambuliaji ambaye amekuwa na bahati nzuri sana, bahati mbaya sana na klabu ya Simba ambao ni watani wenu. Nadhani kesho hawezi kumsumbua sumbua DR au Metacha endapo yeyote atapata nafasi.
Tumeangalia mechi yao, mipango ilikuwa ni mingi sana. Mtu ambaye tayari unacheza naye tayari hata mazoezi ameacha kufanya mazoezi, anasubiri akamilishe ligi, tofauti na mtu ambaye anashindana. Yaani sisi tumetoka mashindano makubwa. Tumetoka mashindano makubwa ambao barani Afrika, kombe la shirikisho, kila mmoja alikuwa anaona jitihada ndio tunazitumia sisi, nguvu tulikuwa tunazitumia tofauti na wenzetu. Hao ambao wamekuwa wanapiga goli 8, 5, sijui juzi, sijui 6. Hao watu washachoka mazoezi. Wanasubiri bwana tunakwenda kesho wanaungana. Twendeni. Kwa hiyo utabu washakubali kwamba bwana wao wanashuka daraja. Unaona? Kwa hiyo yale magoli alifunga goli na magoli 8 kisiwe kigezo cha kwamba Yanga anaweza akapotea au akapata nafasi ya kufunga kushinda mchezo wa kesho. Mimi niwaombe tu Azam, heshimuni mchezo wa kile kipimo ulichofanya juzi cha kufunga magoli mengi sio kipimo tosha kuchana na Yanga. Tunacheza ligi moja kweli na wao, lakini mwisho wa siku Mafuta na maji huwa yanajitenga, na wao wanajua sisi tuko level gani. Yani sisi sio size yao, wanajua. Kwa hiyo wanajitafuta kuja kupata tupo sisi. Najua ili kombe wanalitafuta kwa hali na mali. Wanatafuta vizuri, lakini tunalihitaji kombe.
Kwenye moja ya interview ambayo alisha kufanya Fiston Kalala Mayele alisema kwamba Azam huwa wanawakamia sana Yanga, lakini kocha wa klabu ya Azam hii leo Kale Ongala amekanusha kwamba si kweli anachokisema kwamba mkisema wanawakamia je, timu nyingine wao wanawapa ushindi. Kwa upande wako unadhani ni kweli Yanga huwa anakamiwa na Azam?
Kwa Yanga Afrika kikweli, Yanga anakamiwa na kila timu anayekutana nayo mbele yake, hususan hizi za ligi kuu. Na ukiangalia michezo ya Yanga ambayo jinsi anavyocheza na timu za ligi ni tofauti na timu zingine zinazokuwa zinakutana zenyewe kwa zenyewe. Vile vile ni Azam. Azam kikweli anatukamia sana Yanga Afrika. Huo ndio kweli. Na hii nguvu ngona anaitumia kwenye mechi zingine zote. Sasa hivi Yanga Azam amekuwa bingwa. Yaani kwa sababu ligi bingwa yeye. Kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana Yanga Afrika. Lakini niwaambie, tunakutana naye kwenye michezo ya ligi mingi. Hii michezo ya ligi kuu kuwe na plani yake. Alafu unakuja kuna finali kuona sisi tunajifunza mambo makubwa. Tumecheza Afrika kule sasa hivi tunajua jinsi ya kucheza hizi mechi kubwa. Tunazijua. Kwa hiyo huko kukamia kwake atatukamia kuna ligi, atatusumbua kuna ligi, lakini inapofikia hatua kombe liko mezani, nimwambie ni mapema tu anatupisha, mapema tu anatupisha.
Tuhakikishe kwamba kesho hapa tayari kombe lingine la Azam Sports Federation Cup linarejea tena mikononi mwenu.
Ya, ni kweli ni kitendo cha kusubiria muda tu. Yaani sisi sasa hivi makombe tunahesabu makombe yetu ni yale yale. Yaani sisi makombe yetu ni yale yale. Hivi kuchokosekana ni kombe la shirikisho Afrika. Lakini haya mengine tunakwenda kuokota na msimu ujao ni hivi hivi. Yaani sisi makombe haya wao wenyewe wapambane wawezavyo, lakini waungane wawezavyo, lakini sisi kombe makombe yetu tunahitaji. Bado hatujachoka. Tukiachoka tutawakabidhi. Ila kwa sasa bado tunahitaji. Kwa hiyo hata la kesho kombe ni mali yetu. Tunajiandaa kulichukua kombe letu hapa na kwenda nao Dar es Salaam.
Bwana, kuna vita inaendelea. Kwa kumalizia tuseme tu kwamba kiatu cha mfungaji bora mpaka sasa hakijajulikana kinaenda wapi. Wewe kwa upande wako nani unaona anastahili?
Mimi niseme tu kila kitu kiko wazi. Tunachosubiria TFF watupe tafasiri za kanuni. Yes, yani tunasubiria tu hicho. Kanuni zipo kwa sababu huwezi, mfano niuze mfano mdogo, itokee kwamba Yanga labda na Simba wameoana point ziko sawa, wangetumia kanuni gani kumpa mtu bingwa?
Wanahesabu magoli.
Wanasema goli, si ndio? Na vile vile baada ya Mayele na Saido wamefungana, kuna kanuni wanayo, kanuni wao wanayo. Kwa hiyo unachosubiria kuitafasiri na kanuni moja kwa moja haina mwapopesa macho. Mayele mfungaji bora wa ligi. Na niwaambie safari hii hawana medali, hawana kombe, hawana kiatu.
Wanasema kiatu kipo mikononi mwao. Wengi wanasema mashabiki wa Yanga mnajificha kwenye kigezo cha penati.
Tuulize sasa sisi vigezo ndio hivyo, yani kanuni ya TFF imetuambia kwamba bwana tunatoa magoli ya penati.
Kwenye vigezo hapo wanasema penati naye alipewa, mbona alikosa?
Hana goli la penati. Umeona? Ndio maana Mayele alifanya makusudi. Mayele sikiki na akili.
Ana akili nyingi.
Akili mingi. Ndio maana Mayele na akili ujue kwao. Kwa hiyo aliona hii penati itanitafutia matatizo kesho, akaweka juu.
Bwana, utabiri wako mechi ya kesho ngapi mnashinda?
Tunapiga 2-0.
2-2.
Ya 2-0.
Amwendi matuta wala dakika za nyongeza.
Yaani hata ikiwezekana kipindi cha kwanza mechi iishe, kwa sababu mechi ya kwanza, kipindi cha kwanza tumeshamaliza mchezo. Yaani kipindi cha kwanza tunamaliza mchezo. Kwa hiyo tunaporudi kipindi cha pili wenyewe wachague warudi au wasirudi.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.
Huyo ni Sekeli wa Yanga anasema kesho mechi itatamatika kwa goli 2-0. Yani Yanga wataibuka na ushindi na kuhakikisha kwamba wanabeba taji hili la Azam Sports Federation Cup. Ni kutoka hapa jijini Tanga, Mkwakwani kabisa hapa. Mbungi kesho inapigwa Azam FC dhidi ya Yanga, ni fainali ya Azam Sports Federation Cup. Mimi naitwa Messi Rudi, endelea kuwa nasi.